Mambo vipi, habari gani ndugu wapenzi wafuatiliaji wa Hot News TV, ikiwa siku nyingine tena nipende kukualika muda tulivu kama huu hapa. Ningependa unitegee sikio lako kiumakini kwamba kitu gani ambacho nimekuandalia ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji wa Hot News TV. Bana, japokuwa ni siku nyingi zimepita bila kuletea zile updates, vile vitu vikali vikali ndani ya Hot News TV, lakini sio mbaya bana, siku ya leo bana tumekuja kivingine na kuletea umbea na udambu udambu, vile vitu ambavyo vina make headline ambavyo vinahusu mastaa wetu hapa Tanzania, na sisi kama Hot News TV tunaona sio mbaya kuletea zile updates kali story kama hizi hapa. Najua utajiuliza nini tena kimetokea, nini gani ambacho kimejiri tena bana. Mambo ni mengi ambayo yana happen kwenye social media ambayo yanahusu mastaa wetu wa hapa Tanzania bana. Basi cha kwanza tu fanya kunisikiliza mwanzo mwisho ujue kitu gani ambacho nimekuandalia siku ya leo bana. Story yenyewe bana, leo tunamzungumzia mwanadada huyu maarufu kama Aunty Ezekiel, Mama Cookie, pamoja na Mose Iyobo dancer huyu toka lebo ya WCB bana. Najua utajiuliza kitu gani tena ambacho kinaendelea wakati dada yetu pamoja na Mose Iyobo wako sawa bana. Mambo ni mengi tena ambayo yako nyuma ya pazia ambayo ndugu mtazamaji pengine unajua kiundani. Basi kama Hot News bana, nimeona sio mbaya nikakuletea umbea huu na vitu ambavyo vinaendelea kati ya Mose Iyobo pamoja na huyu Aunty Ezekiel. Cha kwanza bana, fanya kusubscribe hapo, pia usahau ku drop comment yako hapo kutokana na kile kitu ambacho naenda kukuletea siku ya leo bana. Vitu ni vingi sana. Cha kwanza tukutega tu muda na kunisikiliza, je, kitu gani ambacho amekifanya tena bwana dada huyu Aunty Ezekiel pamoja na Mose Iyobo. Basi kama ilivyo tunakuletea vitu kama hivi. Basi kaa basi bana, siku chache zilizopita au miezi kadhaa iliyopita, kama una kumbukumbu utakuwa mfuatiliaji bana, penzi la Mose Iyobo pamoja na dada yetu huyu Aunty Ezekiel kidogo mambo alikuwa ameingiliana hapa na pale, ambapo tumeona watu hawa walifika stage mbaya, ambapo Aunty Ezekiel mpaka kuchukua maamuzi bana kutafuta bwana mwingine ambaye ni Kibenteni, ambaye kwa muda mrefu alikuwa ametrend hapo kati hizo siku zilizopita hapo, Aunty Ezekiel pamoja na huyu Kibenteni wake bana. Hasa bana, kwa upande wa Mose Iyobo bana, alikuwa kimya sana, ni mtu ambaye kama interview zake umeziona wakimhoji, alikuwa analalamika sana Mose Iyobo kwamba hawezi kuongelea mke wa mtu bana, ambaye ni Mama Cookie kwamba ameshaolewa, kwa hawezi kumzungumzia sana. Lakini bana, kumbe Mose Iyobo bana, mapenzi yanaumiza sana sana. Mose Iyobo bana alikuwa anampenda sana Aunty Ezekiel, lakini bana alikuwa anavunga tu. Lakini bana, kati ya Mose Iyobo pamoja na Mama Cookie huyu bwana, kati yao tulimuona Aunty Ezekiel akiwa akimposti mara kwa mara mpenzi wake mpya, lakini kwa Mose Iyobo bana ni mtu ambaye alikuwa yuko cool. Sasa hicho bana, hicho kitu kimekuja kutokea hizi siku chache hizo bana, hasa baada ya hapo ambapo dada yetu Aunty Ezekiel alikuwa amempost yule mshikaji Kibenteni, kama unamuona kwa picha hapo, huyu ndo alikuwa mpenzi wake huyu Aunty Ezekiel bana. Sasa bana, baada ya hapo bana, nyuma ya pazia, kumbe bana Mama Cookie bado alikuwa anampenda huyu Mose Iyobo. Alikuwa anafanya vile vitu tu kwa ajili ya kumkomoa Mose Iyobo, pengine atafanyaje, lakini Mose Iyobo bana alikuwa yuko busy busy. Sasa kuna interview moja bana ambayo imemake headline sana, ni interview moja ambayo Mose Iyobo ameongelea kwamba kitu gani ambacho kimefanya arudiane na Mama Cookie. Sasa Mose Iyobo bana anasema yeye bana alikuwa amekaa sehemu hivi anafanya mazoezi hayo, kama unavyojua tena madensa au nini, muda wote nikiwa kujipika kimazoezi. Sasa ndo hapo bidada huyu Aunty Ezekiel bana akawa amemtuma rafiki yake wa karibu ambaye ni Wema Sepetu bana kwamba naomba kanitie Baba Cookie bana, kama na shida anataka ongea naye. Lakini bana Aunty Ezekiel bana alikuwa anaogopa kabisa kuonana na huyu Mose Iyobo, kwa kama amemtumia rafiki yake ambaye ni Wema Sepetu, Wema Sepenga, kwamba bana naomba kanitie huyu Baba Cookie. Kumbe Aunty Ezekiel bana vile vitu vyote alikuwa anafanya kuwa na mpenzi mwingine ni jinsi gani alitaka muoneshe tu kama anaweza kumuumiza Mose Iyobo. Ndio maana bana nakwambia kwenye mahusiano bana, ukiachana na mpenzi wako au na mke wako au na mume wako, haitakiwi kukurupuka sana, inatakiwa tuliza akili, then utafute mtu ambaye ni bora. Usifanye mradi umefanya tu kwa sababu umeachana na mume wako unataka umkomeshe. Tafuta mahusiano ambayo ni sahihi. Sasa bana, baada ya hapo Mose naye akawa ameanza kuvimba sasa baada ya kuitwa na Wema Sepetu kwamba bana na shida na wewe. Mose anavyodai kwamba alimwambia Wema, shida Shida gani? Sio kwa nataka nikuambie, anasema wewe ongea hapa hapa tu. Kwa design fulani za kuvimba kimapozi kwamba ameshajua kwamba Mama Kuki amemiss mume wake kwa muda wote anataka rejea. Haya ni maneno ya Mose Iyobo bana na ndipo alivyoitwa na mzazi mwenzake Mama Kuki, wakakaa wakayajenga jenga pale na nini. Sio tena mtu ambaye alikuwa mpenzi wako au alikuwa mzazi mwenzako, au udhaifu wake unakuwa unaujua. Hicho kitu bana kikapelekea sasa Aunty Ezekiel na Mose Iyobo kupatana patana, mapenzi yakawa yameanza hivyo, wakapitia mambo mengine mengine bana, mambo yakakaa kwenye mstari sasa. Hasa bana, kikubwa ambacho kimemake headline sana bana, watu wengi wamejiuliza ya vitu vingi sana. Kama ndio mfuatiliaji kwenye party ile ya siku ya kuzaliwa ya Mama Kuki ambaye ni Aunty Ezekiel, kuna vitu vingi vilikuwa vimehappen pale ambapo tuliona Diamond Platnumz, kuna clip moja inamuonesha akisema yule kijana ambaye alikuwa anapostiwa na Aunty Ezekiel yuko wapi? Yumo ndani. Akasema basi nahisi kwa kipindi hiki bana atakuwa ana hali mbaya sana. Nahisi kama ni maneno sio mazuri sana kuongea public mbele za watu pale, kuongea vitu kama hivyo kwa sababu watu wanajisikia vibaya. Pia mahusiano ni kitu ambacho muda wote kinaweza kaa kwenye mstari na watu wakarudiana bana, usiongelee nafsi ya mtu. Kwa Diamond bana, ile kauli aliongea pale, baadhi ya watu walijisikia vibaya sana kwamba anaingilia mapenzi ya watu, kwamba pengine anajuaje kwamba Aunty Ezekiel hajaachana na yule kibenteni wake kuongea kauli kama zile pale. Kwa hiyo tuliona clip moja ya Mose naye akiwa amemwaga hela nyingi sana sana kwa Aunty Ezekiel, kuonyesha jinsi gani yule kibenteni kwamba amwezi kwa pesa bana, amwezi kwa lolote lile. Sasa kikubwa ambacho kimekuwa kime happen tena siku chache zilizopita ni baada sasa ya huyu Aunty Ezekiel pamoja na Mose Iyobo kurudiana. Dada yetu kama nakumbuka bana, siku za nyuma hivi mwezi uliopita alikuwa amefungua pabu yake nzuri nzuri. Ni pabu ya kifahari sana ambapo tuliona kwamba nimeshine, yani ni pabu moja ya Kinyamwezi afu amegharamia sana. Sasa bana, watu wamekuja na maneno mabaya mabaya baada ya hiyo pabu kufungiwa bana. Kama ulikuwa una taarifa, pabu ya dada yetu imefungiwa, na hiyo baada ya kuachana tu baada ya kuachana tu na yule kimentini wake afu kurudiana na huyu Mose Iyobo bana. Kwa watu wengi wameongea maneno mengi sana kwamba aisee, Mose Iyobo bana, pengine utakuwa na gundu bana, Kwa nini urudiane na mwenzako afu pabu yake ifungwe? Lakini bana, baada ya interview mbalimbali bana, kama ilivyo watu wa karibu wa eneo hilo bana wamesema kwamba Aunty Ezekiel alikuwa amefungua hiyo pub, lakini hii eneo ilikuwa ni eneo la watu ambao wanaishi, kwa alikuwa anapiga mziki hadi usiku wa manane. Pia alikuwa anapiga mziki kwa sauti kubwa sana. Kwa watu, baadhi ya watu ambao walikuwa kama eneo yale pale walikuwa wengine wana magonjwa ya moyo, wengine wana matatizo ya vichwa. Kwa hiyo hicho kilipelekea sana watu kulalamika na kuona hiyo ni kero sana. Lakini bana, ndo vitu kama hivyo. Kwa ile bana ilipelekea sasa kwamba Aunty Ezekiel bana alikuwa kweli na kibali cha kupiga mziki, lakini mziki alikuwa anapiga mziki kwa sauti kubwa sana, ambapo ilikuwa na waathiri watu ambao wanakaa pale. Kwa hicho kitu bana watu wakupendezwa nacho wakaifikisha kwenye ubalozi, na kitu ambacho kimepelekea pengine hiyo pabu ifungwe bana. Umeona? Lakini dada yetu Aunty Ezekiel bana, baada ya kufanyia interview naye amekiri kabisa kwamba hiyo pabu kweli imefungwa na imefungwa, lakini baada ya kurudia tu na huyu mzazi mwenzake ambaye ni Mose Iyobo. Lakini Mose Iyobo bana sio tatizo kufungwa kwa hiyo pabu, kwa sababu Aunty Ezekiel anadai kwamba ile pabu bana imefungwa kwa sababu wanadai kwamba tulikuwa tunapiga muziki, lakini kibali mimi ninacho kabisa, nilikuwa nafungua kwa muda mwafaka na kufunga kwa muda mwafaka bana. Kwa ndo vitu kama hivyo ambavyo vilikuwa vimehappen bana kwa upande wa dada yetu Aunty Ezekiel kufungiwa pabu. Lakini pia Aunty Ezekiel amesema hiyo pabu bana ni pabu ambayo imegharamia kwa hela kubwa sana, na pia nasikitika kwa sababu bado hajamrudishia hela hata robo haijarudisha hiyo pabu bana. Japokuwa amerudiana na Mose Iyobo, lakini mambo yamekuwa ndo hivyo sasa. Kwa watu mpaka sasa tunajiuliza, je, inakuwaje kwaje kama Aunty Ezekiel amerudiana na Mose Iyobo? Je, kuhusu kibenteni wake huyo wa zamani amempiga chini au ni drama tu wanatuchezea hapo nje ya pazia wa kuachana? Kwa ndo vitu kama hivyo ambavyo vina happen sana, lakini pia baadhi ya watu wamejisikia vibaya sana kufungiwa kwa pabu hiyo ya Aunty Ezekiel, kwa sababu ni pabu, ukiangalia kwenye picha zake ni pabu ambayo imegharamia na hela ndefu sana, ambapo ilikuwa imeshine katika pabu za kifahari fahari, kwa kweli ilikuwa ipo. Kwa pole sana Mama Kuki kwa hayo mambo ambayo yanaendelea, lakini pia kupongeza kurudiana na mzazi mwenzako ambaye ni Mose Iyobo. Mose Iyobo sasa ameonekana ni mtu ambaye ana furaha sana baada ya kurudiana na Mke wake bana, japokuwa watu walikuwa wanamchukulia tamu yake, lakini mambo yamekaa kwenye mstari bana. Basi nikujuze tu kwamba hayo yalikuwa machache tu ambayo alikuwa na make headline kwa social media. Tukutane tena siku nyingine tena ndani ya Hot News TV. Bye bye.